Madebe Lidai, ikiwa ni usiku wa Vitasa Fight Night. Bana, Madebe ni moja kati ya watu ambao tulipata nafasi ya kusikia kuwa na yeye atakuwepo kwenye pambano. Imekuwaje? Hatujamuona akipanda kwenye jukwaa, lakini pia hatujamuona mpinzani wake ambaye ni Mwijaku. Kwa namna moja au nyingine watu wanaweza kusema labda Mwijaku kamuogopa. Tuzungumze na Madebe alafu tufahamu imekuwaje, mbona hatukumuona kwenye pambano, lakini pia yeye ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya mazoezi kwa sana. Habari yako brother?
Safi safi kabisa ndugu zangu.
Pongezi kwanza kwa kuingia rasmi kwenye ndondi.
Nashukuru Mungu.
Siku ya kwanza sasa unapata nafasi ya kuambiwa kwamba unataka kuingia kwenye ulingo kwa ajili ya kupambana, ilikuwaje?
Mimi ni kwenye ulingo niko muda mrefu tu, ila labda katika mapambano haya ndio niliambiwa kwamba inatakiwa upigane na chawa. Nikaambiwa basi ni jambo rahisi tu kwangu
Uliambiwa unapigana na?
na chawa. Nikaambiwa jambo rahisi tu kwangu. Kwa hiyo kupigana na chawa.
Kwa kupigana na chawa. Urahisi ulikuja kwa kuambiwa chawa au?
Kasema ana hernia, ana matatizo ya tumbo, kataja vitu kibao tulivyofika siku ya leo. Nikamwambia tatizo nini? Inatakiwa tupigane. Ndo akasema bwana na hernia, sijui na maradhi ya nini. Yaani akataja vitu, akaorodhesha vitu kibao, mwisho wa siku ikambidi akimbia. Lakini mimi nipo na nilijipanga fresh kabisa. Kila kitu nilishakiweka sawa na nimefika mpaka eneo la tukio. Yeye kabidi aishie nje na akimbie.
Lakini katika watu ambao tulikuwa tukiwaona wakifanya mazoezi kwa sana, we ni mmojawapo. Mwijaku hatukupata nafasi kabisa ya kumuona akifanya mazoezi. Unahisi labda hiyo ndo sababu ya yeye kuingiza sababu na kuto kufika ulingoni?
Inawezekana, lakini mazoezi alikuwa anafanya. Mazoezi alikuwa anafanya, mara yuko gorofani kwake, mara ingie kwenye maji.
Hujamuona?
Sasa sijui ni nini. Muda mwingine hivi vitu hivi yani kuna watu wanataka wawajue watu yani background zao wapoje. Kwa hiyo ilikuwa ni kama tunataka tuchallengeane tu. Kwa hiyo na mimi nilitaka nimuoneshe kwa sababu alikuwa ni mtu anaongeongea na ndio maana niliomba radhi hadi katika baadhi ya makampuni ambayo yeye kama mdhamini. Yaani kiukweli ningemuua kwa sababu sio mtu mzoefu wa haya maeneo. Sisi wengine ni wazoefu wa hivi vitu. Na ndio maana hata ukiona jinsi nilivyokuwa nafanya mimi mazoezi ni tofauti kabisa na yeye. Yaani ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo ndio maana leo akaamua bora aepushe mwili wake, bado anatamani kuendelea kuishi.
Nakumbuka kwenye moja kauli zako ambazo ulizizungumza ni kwamba baada ya Mwijaku kusema yeye atakugeia gorofa la bilioni 1.3 na something hapo kati, ukamwambia mimi sitompa chochote zaidi ya kumpa zawadi ya jeneza. Kuna baadhi ya watu wakasema mbona Madebe kama anajitamba sana, lakini kama mpiganaji kweli si bora tusubiri uringoni.
Sasa si ndo hayupo? Yaani mimi nataka nioneshe mfano tu. Ndo hayupo, kakimbia. Mimi si unaona bado nipo.
Kuna baadhi
Yeye kakimbia, kaleta sababu kibao, katoa sijui mpaka vyeti vya hospitali.
hujamuona.
Yaani ni vitu ambavyo unaona kabisa kwamba ni muoga. Ni kunguru muoga kaepusha mbawa zake. Lakini mimi niko nimeshakuja na timu yangu na nimeshajipanga na kimsingi nilipania kumpiga. Na ikiwezekana kumuua. Ndio maana nilikuwa nishaomba radhi mpaka wazee. Yaani unajua tukipigana nje ya ulingo kunakuwa na mambo ya kesi kufuatiliana. Sasa nikataka nimpige ndani ya ulingo. Ujue situation nyingi sana zilitokea hapo. Kwa hiyo nitaka nimalize hasira zangu kupitia yeye ili nioneshe mfano kila chawa atakayetaka kunizungumzia mimi nimpige. Lakini sasa tukaona bora akimbie.
Hivi ni nani ambaye alimtafuta mwenzie kwa ajili ya kuanzisha hili pambano? Ni Madebe ndo alitaka kupambana na Mwijaku ama Mwijaku ndo alitaka yeye apambane na Madebe?
Aya ni yeye kwa sababu alikuwa anaongelea sana situation yangu. Unajua ni mtu ambaye sidhani hata katika tunazungumzia hata katika stress za mapenzi aliwahi kupita. Sidhani kama hivyo vitu vilimeshawahi kumkuta.
Okay.
Kwa hiyo yeye ndo baada ya kunizungumzia sana nikasema sasa kwa nini unazungumza sana blaza? Yani wewe mimi nakuheshimu, wewe unanizungumzia mimi, unazungumzia situation za kifamilia, hujui background ilikuwaje, unaongea tu kwa sababu umeona mambo ya utandawazi. Kwa nini unaongea sana? Na ile kupitana kwa sasa huyu kwa sababu anaongea ngoja nimpige. Nikamwambia basi sawa. Unataka kunijua mimi nani? Sawa. Ndio maana nikamwambia wewe unatoka kaskazini, nikamwambia mimi natoka Ruangwa na Ndagala, Lindi huko. Wewe yani kivyo vyote uniwezi. Nitampiga nje ndani, na kipigo cha nje ndani wanawake wengi sana wanajua wenye watoto. Waulize nje ndani iliwasaidiaje. Viumbe wengi wamekuja kwa sababu ya kipigo cha nje ndani. Kwa mimi nataka nimuoneshe kipigo cha nje ndani na umuhimu wa nje ndani. Na kama yani niliamini kama asingekufa angezaa ulingoni.
Sawa sawa. Nakumbuka nimefanya interview na mkali wenu hapa. Kwanza tulizungumzia pambano lake, lakini pia kuna maneno mkali aliongea juu yako. Unalizungumziaje pambano la mkali wenu? Umeliona?
Mkali wenu hawezi kupigana bwana, yule wala anapigana mieleka. Yaani ile sasa ile ngumi mieleka. Na ndio maana wamepewa raundi 3 na wamepewa dakika moja moja. Wameanguka anguka hapa, mkali wenu sio mpiganaji. Kiukweli Mlela kama asingeinama angempiga tu. Yaani kilichomsaidia ni ufupi wake. Lakini angekuwa katika vimo sawa anapigwa dakika 2 tu. Yaani mkali wenu ilibidi ni mtu akufa kabisa na kupotea. Sasa unasema mkali wenu si mfupi.
Nani mfupi?
Kwanza mimi niko namuona katika mtandao mweupe, kumbe mweusi. Mweusi ti, yani utandawazi mambo, yani ni mtu wa kujisnap snap, urembo urembo. Yani naona ndo vitu ambavyo vinamfanya yeye kuonekana ni mwingine, yani ukimwona kwenye mtandao mwingine, ukimwona live mwingine. Sasa ni mtu gani? Na ndio maana pale yule anataka kumuua. Mimi namshauri Mlela kama kutakuwa na mechi nyingine, asiiname hata kidogo. Ni kumpiga tu hapo hapo. Yani wewe usimfuate, huyu unampiga tu. Lakini kwa mkali wenu sio mpiganaji. Yule abaki tu katika kuchekesha chekesha kwa viclip.
Lakini nakumbuka hili ni pambano lake la tatu kama sio la nne, kama la tatu kama sikosei vizuri. Ameshapambana na Yusuf Mlela kwa mara ya kwanza, alipambana na Koi, alafu akapambana tena na mtu mwingine, ndio hili tunaliona sasa hivi.
Sasa yeye si kickboxer. Yule alichopigana ni kickboxer. Huku ni boxing. Unabidi utumie akili pamoja na mikono. Yaani unajua anatumia akili. Sio sasa yule anavurumai, sio mpiganaji. Yaani yule manake hata kama niko napigana naye mimi, hata raundi moja amalizi, namuua. Anarukaruka tu kama kunguru, ndo nini sasa. Kwa hiyo mkali wenu tusimzungumzie, sio mpiganaji na wala hajui kabisa ngumi. Na kitu kingine kilichonishangaza, kitu nilicho enjoy kutoka kwake, kwanza ni mfupi kama ndoa Mwajara, alafu unapomuona kwenye mtandao na live tofauti, ni mweusi zaidi ya kunguru. Hey!
Kwa maana kwenye mitandao anatumia
Kwenye mtandao anatumia tumia filter, sijui snap, yani mambo ya kike kike ndo anayabeba, anaishi nayo katika mtandao. Yani anajitoa katika ule natural. Sasa ndo maana namwambia Mlela, mimi namshauri. Yaani yule kumpiga mtu kama yule sio uiname, unampiga tu vile vile, anaruka ruka anakutana na ngumi, yule yupo kama chura. Sasa kama chura yule ni kituko tu, amekuja kuleta vituko, atapigana vijana mieleka.
yupo kama
Na ndio maana akapewa dakika chache.
sawa. Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwa jinsi Mkali alivyokuwa anajitapa, basi walikuwa wanahisi labda Mkali anaweza kabeba ili pambano na kutoka kinara.
Hatoki kinara wapi? Yani kwanza kutoa draw haiwezekani, yule alipigwa. Ila sasa sijajua nini kimetokea na mambo ya majaji siwezi kuingilia, lakini alipigwa.
Alipigwa. Kwa mtazamo wako sasa.
Alipigwa. Sasa mtu anaanguka anguka na yani yupo kama chura.
Alipigwa kweli.
Tuachane na mkali wao bwana.
Sawa. Nataka nimalizie hili la mwisho. Nakumbuka wakati nazungumza naye hapa aliniambia sababu kubwa ya ndugu yako ama mpambanaji mwenzio Mwijaku kutokuja ni kwamba umeenda kuoga dawa kwa sababu wewe ni mshirikina.
Sasa naita hoja gani? Ndio maana nikakwambia na mambo ya kike kike.
Ndio alichoniambia.
Mimi nimeenda kuoga dawa. Mimi yeye mmoja wako ndo kasema anaenda kuloga kwao. Kwa hiyo mganga kalogwa yeye. Yes, ndo alisema anaenda kuloga. Na alisema kwamba atazunguka katika uwanja mara 7. Si nyinyi mlikuwa mashahidi. Sasa mimi nilisema kuna sehemu naenda kuloga. Mimi nilitaka nimpige.
Mkali sasa ndo kasema wewe umeenda kuloga ndio maana Mwijaku hajafika hapa.
Yeye mganga.
Mkali huyo sasa.
Yeye mganga akajuaje? Hajafika, nimekwambia Mwijaku kafika ila anaumwa hernia. Hernia sijui ni ugonjwa gani sijui. Ni hernia anaumwa. Anagusigusi sehemu za tumbo na kaja na vyeti. Sijui ni vyeti vya hospitali, sijui ndo nini. Kaishia pale tumeongea, twende bana tukapigane mbio. Kaenda kulala kwenye gorofa lake. Nitaangalia kwenye nchi 100, sijui nchi 100 ngapi. Mimi sio kwamba hajakuja, amekuja ila akajua kabisa kwamba nitampiga, maana kaona sasa huyu nitamuua.
Amefika mpaka eneo la tukio. Na utamuua kwa sababu umempania.
Nimempania. Mimi kuongeongea siwezi bwana. Mimi ni mdomo koma, kazi inaongea.
Sasa.